Mbona huyo Tami mwenyewe sijamuona? Pale nimepita sijakuta kibanda chochote kilichochokachoka kilichofanania na yeye. Nimekuta maduka tu ya watu wenye hadhi zao. Huyu Maimuna alimwona wapi ama alimfananisha? Anamjua kweli mke mwenzangu? Nadhani hamjui. Hana hadhi ya kukaa pale. Kungekuwa na kibanda kilichochoka kimefanana na yeye kweli pale ningempata. Maimuna kanipotezea wakati wangu, wakati bora hata ningeenda dukani wateja wawili watatu. Ndio maana unaambiwa wakati mwingine unapokuwa na mashoga wasioeleweka ndio wanaochangia wewe kuweza kuanguka. Sasa huo muda nilioenda kumtafuta huyu, ningekaa dukani kwangu nikauza, si ningepata 250, 300. Huyo Maimuna mwenyewe ananitegemea kwa chakula, hana lolote. Mimi nachukiaga mashoga kama hawa. Na huyu Sebastian uko ndani, bwana anakaa ndani huyu. Anakaa ndani huyu bwana, sijawahi kuona. Sijui kapatwa na nini. Asije akaniletea ujinga. Usikute bado anamuwaza huyo mwanamke. Manake sitompa nafasi. Yaani nitamkaba kila kona. Hatopumua vizuri. Hebu nikamcheki. Na kama kakaa kwa huzuni, namwanzishia varangati sasa hivi. Asiniletee ujinga. Labda aniambie ni masuala mengine. Lakini yule mwanamke sitaki kusikia jina lake ndani ya nyumba yangu.
Mjomba, tunashukuru kwa kuja kutusimamia swala letu. Lakini mjomba, kwa upande wangu naomba usichukue mahari kubwa, kwa sababu wale watu wana pesa, na ukichukua mahari kubwa wataona kwa sababu wao wana pesa, ndio maana umeamua kuchukua mahari kubwa ili uweze kuniuza. Mjomba, na kujua wewe ni mtu ambaye unasimamia haki na utasimamia mambo yaende vizuri. Mjomba, nakuomba chukua mahari ambayo itakuwa mahari ambayo hata nikipata shida na uwezo wa kuondoka vizuri tu bila kuwaza ile mahari mliobeba yote katika nyumba ile. Mjomba, kwa upande wa kakaangu Dorian, sasa hilo mtaenda kusimamia nyinyi. Tunakuchosha mjomba, lakini hatuna mtu mwingine wa kuweza kutusimamia zaidi yako. Na unajua namna gani ambavyo tunakuthamini mjomba Jameson. Tunakuthamini sana na tunakupenda.
Mjomba, hilo swala niachie mimi. Najua namna gani ya kuweza kuwasimamia na najua namna gani ya kuweza kudai mahari. Kwa hiyo mjomba, usiwe na shaka. Wewe unatakiwa ukae, utulie na uwe na amani, kwa sababu mjomba wako nimefika, niko hapa. Sawa mjomba, hakuna kitu chochote ambacho kitaharibika, hakuna hata kimoja. Nitakisimamia vizuri ipasavyo. Mjomba, najua wewe na kaka yako mnachohitaji ni furaha, na siwezi kuiharibu furaha yenu. Niko hapa kwa ajili ya kuwatengenezea hiyo furaha ambayo mnaihitaji na muweze kuwa nayo milele. Mjomba, usiwe na shaka kabisa, unanijua Jamsoni, sijawahi kukuangusha.
Hapo ndo ninapokupendea mjomba wangu. Yaani ufanye mambo yako vizuri na kwa haraka, na huwa unatupa amani ya moyo. Mjomba, wacha basi mimi nikuache, watakutengenezea kifungua kinywa na pia watakupatia chakula cha mchana. Alafu mimi jioni nitakuwa nimerudi mjomba. Uwe na siku njema. Wacha niende kazini basi nikashughulike shughulike, angalau basi tupate hiyo pesa ya mahari. Mjomba.
Sawa mwanangu, lakini msichelewe sana kuja. Nataka tuzungumze na tupange namna ambavyo mambo yatakuwa.
Sawa mjomba, wala hata usijali, tutawahi kuja. Upo tena? Mjomba, tunaenda wapi tusipokuja kupiga stori na wewe? Haya mjomba, uwe basi na siku njema.
Sasa hawa wananitumia mafaili, wanafikiri Jerry nimekaa hapa. Hata hiyo kompyuta yenyewe kuifungua sielewi nielekee wapi. Hayo mafaili nitaona wapi? Huyu msichana ameshaondoka, ameenda nyumbani. Badala wangenitumia mapema nijue namna gani ya kuweza kuyafanyia kazi. Hapa sasa hivi nafanya kazi gani? Yaani niko tu kama mdoli ambao umewekezwa mahali ukatupwa hapo. Shule kichwa kishiki.
Kuwasha kompyuta nilitumia siku 2. Sasa hivi wananiambia kwamba wametuma mafaili. Hayo mafaili nitayatafuta wapi? Na wanatumaje mafaili kwenye kompyuta? Kwa nini wasingeyabeba na kuyaleta hapa ofisini? Labda hata ningesoma herufi moja moja ningeelewa. Jerry, mbona wananipa shida namna hii jamani? Mbona wananifanya nachanganyikiwa? Shule ngumu, kazi ngumu. Hii inawafaa tu wale ambao wamesoma tokea wakiwa watoto. Sisi watu wazima tunawaza vitu vingi.
Huyu bwana badala ya kusoma ananisumbua eti Kishimba nirudi ofisini. Nikafanye nini? Huyu bosi mwenda wazimu, hajui masaa ya kazi. Na usiku huu nirudi ofisini. Ha! Huyu bwana nahisi mwenda wazimu, kachanganyikiwa. Hanijui kwamba Kishimba mimi nikishachanganyikiwa nimechanganyikiwa kweli kweli. Aliyemwambia sisome nani? Mkubwa, kumbe mtu mwenyewe kama goli goli tu. Yaani kakaa pale utasema sijui kitu gani. Huyu kwanza wa kumuibia huyu. Nifanye mambo yangu. Ofisi yenyewe sasa ungekuta hata ina hela. Pesa zenyewe Kishimba sizioni. Aniongezee basi hata mshahara. Ananifanyisha kazi kama punda, angalia. Saa 3 usiku narudi nyumbani tena ananiambia rudi ofisini mara moja. Ha! Hata sijibu message. Yaani ndo kwanza hata hiyo simu yenyewe siishiki. Nikalale miguu juu mtoto wa watu. Ha! Anataka kuniua. Hebu anitolee hapa wenda wazimu wake. Kichwa kama panga lililo nyang'anywa maka.
Sebastian, mbona hutoki huko nje? Una tatizo gani? Manake nakuona umekaa tu huku ndani. Yaani hata ujali hata kama mimi nipo, nahitaji uwepo wako. Mume wangu, tambua uko na mimi, Zuena. Unakaa huku ndani una mawazo gani? Ina maana hutaki kuniona, hutaki kuliona pambo lako, hutaki kuliona ua lako. Eti mume wangu. Manake nimekaa pale mwenyewe we nikitafakari na mimi natafakari huku na kule. Huyu mume wangu vipi? Mbona amebadilika hivi? Usitaki kuniambia unamwaza yule mikosi mpaka sasa hivi. Hebu angalia yani nyumba ilivyokuwa na hewa tokea ameondoka. Sebastian, mimi ni mke wako. Yafaa unitunze na unijali kama mke wako. Naona hiyo na naomba hiyo isiwe ni kitu kikubwa sana kwako. Hicho ni kitu kidogo sana. Zuena, mbona unaleta mambo ya kale sasa hivi? Mimi hakuna mtu yoyote ambaye namwaza. Nimekaa huku, nilikuwa najaribu kufikiria ofisini namna gani nitakavyojipanga ili niweze kutafuta pesa zaidi. Tunahitaji tuwe na mafanikio na maendeleo, na mambo yangu ofisini hayaendi vizuri. Kwa hiyo inabidi pia niwaze na kuwazua namna gani ambavyo nitaweza kupambana na hii hali ambayo inayoendelea ofisini. Mambo hayaendi vizuri. Ha? Lakini mimi sina kitu chochote, labda useme kitu ambacho labda nawaza cha tofauti. Hapana, ni hayo tu mpenzi wangu. Nakuja, wewe unaweza ukaandaa vifungua vinywa alafu tukaje tukanywa basi pamoja. Mpenzi wangu, mimi nakuthamini na nakupenda, na ndio maana upo hapa. Mbona ulikuwa hujaniambia kama mambo ofisini hayaendi vizuri eh? Haya basi, ufanye fanye basi utoke huku nje tuje tukae tuongee. Unajua mume wangu, hata dukani mambo hayaendi vizuri. Inaonekana yule mchawi aliiba sana na alificha pesa, kwa sababu vitu havipo na pesa hazipo. Maana yake ni nini? Kwamba alichukua pesa. Kwa hiyo nataka tuongee, tupange mkakati namna gani ambavyo tunainua lile duka, la sivyo mume wangu, sielewi tena nini kitatukuta. Manake mimi hata nikijaribu kuwaza na kuwazua sioni namna gani ambavyo naweza nikafanya. Unanijua hali yangu, msobe msobe. Mume wangu, hebu utoke huku ndani, tukikaa akili mbili tukazungumza, tunaweza tukafika mbali zaidi, lakini ukiwaza mwenyewe hautoweza kufika popote. I hope mume wangu umenielewa.
Vipi Tami, unaendeleaje? Hatujaonana tokea tuachane kwenye mambo ya nyumba yale. Vipi maisha?
Naona mambo yanaenda vizuri, nimefurahi sana. Yaani unauza hata kuliko mie nilivyokuwa nauza. Naona mambo yanaenda barabara kama inavyotakiwa kwenda. Tami, sikufichi, wewe ni mwanamke hodari, tena hodari kweli kweli. Ukiwezeshwa unaweza na unaondoka na utawaondosha na wenzio. Lakini Tami, vipi, unajisikiaje ndani ya moyo wako? Tayari umeshamsahau yule bwana ama bado yule bwana yuko katika akili zako eh? Usikute hapa tunaponda maji kwenye kinu, maji yanaruka huku yanarukia kule. Maanake mambo ya mapenzi bwana ni kitu kingine. Sisi wengine tunaweza tukakuzuia, kumbe mwenzangu ndani ya moyo wako umemjaza yule bwana, kinachoonekana ni yule bwana tu. Vipi mdogo wangu, waendeleaje wewe?
Niko salama dada yangu, tena salama sana. Najitahidi kupambana. Kiukweli, unajua kumsahau Sebastian kwa haraka ni ngumu, lakini najitahidi. Moyo unaendelea kumtoa. Ninachojali sasa hivi na kujipanga ni katika hii biashara. Nawekeza akili yangu, mawazo yangu na kila kitu changu chote. Madam umeweza kunisaidia na umepambana kwa ajili yangu, sitaki kukuangusha. Nataka nipambane ili uone matunda yangu. Usije ukaseme kwamba ulinisaidia nikashindwa kusaidika. Naweza madam, na nimejitolea kupambana na hili madam. Naahidi sitokuangusha hata kidogo. Naahidi kupambana mpaka pale ambapo jasho la mwisho litantoka, na kuahidi tena.
Ni kweli unayoyasema nayaelewa kabisa. Mpaka umtoe katika moyo wako ni mpaka uamue ndani ya moyo wako, na inachukua muda. Hakuna shida Tami, kizuri mi naona kwamba unaendelea vizuri na biashara. Endelea kupambana, hii biashara itakutoa. Vipodozi, watu huwa hupenda vipodozi, haswa ambao wameharibika na ngozi na ambao wanapenda kufanya ngozi zao ziwe na hali ya kuvutia, watakuja tu. Kwa hiyo mimi nikuache, nimepita tu mara moja kukutizama, nimefurahi. Na hela ya lunch utachukua katika ile hela yangu. Toa lunch, sitaki ushinde na njaa. Nataka uwe umekula umeshiba, ili uweze kuzungumza na wateja hao vizuri. Yaani usijinyime kabisa, usijinyime. Kula kile kitu ambacho roho yako inapenda. Umesikia Tami?
Nimesikia madam, na kushukuru, na pale ambapo umetoa ubarikiwe zaidi na zaidi.
Dada, ni lini tunaenda kumwona mama yetu? Unajua ndiyo ametukosea, lakini ni mama yetu. Hatuwezi kumkimbia mama yetu. Watu wengine wanaweza wakamfukuza wakamwacha hapo, lakini sisi hatuwezi kumwacha. Hata nafsi zenyewe zitatusuta. Najua ndiyo umebakiza muhula wako wa mwisho uweze kumaliza chuo, lakini dada, hichi chumba kimoja ambacho tumepanga, tungepambana hata mama yetu tukaja tukakaa naye. Yawezekana labda alifanya hivyo kwa tamaa, alikuwa hana mahali pa kukaa. Si unajua ile nyumba iliuzwa. Dada, najua una hasira na mama na haujawahi kumpenda mama, japo ni mama yetu, kwa vitendo vyake ambavyo amekuwa akifanya, na mimi nakubaliana na wewe 100%. Lakini tusiache basi hata kwenda huko magereza tukamsalimie. Unajua nimewaza sana Rosi, mdogo wangu, sikatai kwamba hata mimi natakiwa niende magereza, hapana. Lakini mara ya mwisho nimeenda kumwona mama, hayo maneno aliyonitolea, sitaki hata kwenda. Mwache tu apambane na hali yake. Ikitokea siku ana shida, sisi tutakuwepo pale kama watoto wake tuweze kumsaidia. Lakini kwa sasa hivi mwache atumikie kifungo chake. Mimi sioni hata kama nikienda pale anakuwa na furaha, wakati wote anakuwa na uchungu, na anajua mimi Flora ni tofauti na wewe Rosi. Wewe kidogo unakuwa una huruma na yeye, anajua hivyo. Mimi anajua kama sina huruma na yeye, nampinga kwenye kila kitu. Kwa hiyo hawezi kuwa na furaha kwa kuniona, wakati mimi hata simpingi. Mimi namuonyesha tu njia namna ambavyo inatakiwa iwe. Anavyofanya sio vizuri, mtu yoyote hawezi kufanya hivyo.
Mdogo wangu, babako alinipigia, lakini sikuona haja ya kupokea kwa sababu hajawahi kunipigia muda wote. Ananipigia ananiambia nini? Anadai anataka kuongea na sisi. Sijui amekaribia kufa. Manake baba mpaka atupigie. Anataka kuzungumza na sisi, ina maana kuna kitu kitakuwa kimempata. Ama babu atakuwa ameongea naye. Ulivyoenda kwa babu uliongea na babu? Ameongea na baba? Manake baba alivyonitafuta utasema sijui kitu gani. Ama ile nyumba babu anataka kuiuza ni? Manake baba akitupigia simu ana matatizo. Na hilo tatizo anaona sisi ndo tunaweza kumsaidia na mpaka tukamsaidie. Josephine, ulikuwepo kwa babu. Umesikia kitu chochote? Labda babu anataka kuuza ile nyumba? Eh? Manake baba hawezi kutupigia tu hivi. Hajawahi kutupigia miaka mingapi? Hajatupigia sasa hivi. Ha? Mimi kanishangaza kama nini. Nyumba? Babu hajasema kitu chochote kuhusiana na nyumba. Hajaniambia kitu chochote. Kasema tu amemwacha baba akae kule kwa sababu alikuwa anajua hawezi kujitegemea. Lakini dada, ngoja nikwambie kitu. Yule baba yawezekana anajutia sasa hivi. Nilikwambia mara mwisho nilikutana naye, nikamfanyia makusudi, nikajidai simfahamu. Akaniangalia, nikajidai simfahamu. Na najua baba anakaa na yule mwanamke wake, yule ambaye alisababisha mimi mpaka shule nikawa siwezi kusoma vizuri. Dada, tusiende kwa baba. Baba atatunyanyasa. Baba sio mtu mzuri. Baba hatupendi. Dada, tuachane tu na baba. Hakuna haja ya sisi kuweza kumfata baba wakati hatupendi. Angekuwa anatupenda kidogo dada, ningesema twende. Lakini najua hatupendi baba.